Ni takribani mara ya pili mtanange wa mpira wa miguu kati ya timu mbili ambazo ni paintfc pamoja na bajutafc. Kumbuka hawa wote ni wafanyabiashara wanaopatikana arushamjini, eneo linalojulikana kama Sabena. Siku ya leo inakuwa siku ya kipekee zaidi. Wawili hawa wameweza kucheza mechi na paintfc ameibuka kidedea kwa kushinda goli 1-0. Hii sio mara ya kwanza paintfc kumfunga bajutafc. Kumbuka tu ni mchezo ambao ulikuwa una ushindani na mshindi kuchukua kombe pamoja na pesa taslimu. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio uwanjani kabisa, kama unavyoona matukio kwenye picha, wachezaji wakiwa wanacheza. Lakini kikubwa zaidi tukio nzima pamoja na maoni ya mashabiki, makocha pamoja na wadhamini wa mechi hii wameweza kuongea. Karibu sana kutusikiliza, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, huu ndio muda wako pia kujenga uaminifu. Karibu sana.
Hongereni sana.
Sana nashukuru boss. Hongera sana naye pia. Asante sana.
Vibe, vibe, vibe. Hii nyingine tena kutoka paintfc. Kumbuka kulikuwa kuna mechi before kati ya bajutafc lakini pia Vice paintfc, lakini leo ni siku nyingine tena, kulikuwa kuna marudio tena mechi, na trip hii haikuwa mechi ya bure bure tu, pia kombe limehusika, na kama unavyoona paintfc kama unavyoona kwenye bango pia wameibuka kidedea na wameweza kuchukua kombe kama unavyoona kwenye picha, pia linakabidhiwa na mwakilishi kutoka bajutafc. Bana, mambo vipi?
Salama kiongozi.
Kitu cha kwanza kabisa nikupe hongera.
Asante sana mheshimiwa.
Awe ni captain katika timu ya paintfc.
Ndio, mimi ni captain kwenye timu ya paintfc.
Nikupe hongera tena, lakini pia siri kubwa ya mafanikio, mechi ya pili mfululizo mnashinda na trip mmechukua kombe. Siri kubwa ya mafanikio inatoka wapi?
Tumejipanga vizuri.
Okay.
Tumejipanga vizuri kwa mchezo na kama ulivyoona uwanjani wapinzani wetu walikuwa bora zaidi.
Ndio.
Lakini si lengo letu ilikuwa kuchukua pointi tatu muhimu na Mungu katubariki, tumefanikiwa na hilo.
Ugumu wa mechi ya leo pia magumu yalikuwa sehemu gani, tukiachilia mbali mmepambana mmeshinda?
Mechi ilikuwa ngumu, ngumu ilikuwa eneo la katikati, lakini tulijaribu kurekebisha hapo, wachezaji wamepambana, wamefanya vizuri mpaka kufanikisha ushindi huu.
Hii ni mara ya pili mnawafunga bajutafc. Una lipi la kuwaambia?
Ni kweli kabisa. Kwa upande wa Bajuta wakajipange upya, bado tuna mechi nao nyingine na wakihitaji tena pia tutacheza nao, wakajipange upya na sisi tujipange, tutakutana nao tena.
Mmejipangaje kuhakikisha mechi zijazo mtaendelea kuwafunga kama ilivyo kawaida?
Tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri sana.
Asante sana. Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa.
paintfc, uongozi mzima, mashabiki, lakini pia watu ambao wako nyuma yenu, wafanyabiashara wengine, una lipi la kuwaambia tukiwa tunamaliza maliza?
Tunawashukuru viongozi, tunawashukuru sana kwa udhamini huu. Udhamini ni mkubwa sana. Umeona viongozi wote wameacha shughuli zao, wamekuja kutusapoti hapa.
Okay.
Tunawashukuru sana na wasiache kutusapoti. Kazi nzuri kutokana wao, sisi tumetupatia ushindi, imetupatia na morali pia kucheza mpira mzuri.
Mara ya pili bila shaka mnachukua ushindi, mnawafunga bajutafc. Siri kubwa kama kocha pia uligusa wapi, ulitumia mbinu gani kuhakikisha kuwa unaendelea kuwachapa kila siku?
Mpinzani wetu ni mzuri, ila kitu tulichokifanya tulibana katikati. Katikati kiungo chetu tulikishika, tukacheza na mbele, beki zilikuwa iko vizuri, kwa hiyo akawa na sehemu kupita.
bajutafc walifeli wapi?
Hawajafeli, wamecheza vizuri. Kwa kiwango chao wamecheza vizuri.
Mapungufu yao yalikuwa wapi mpaka ukawachungulia na kuwafunga?
Mapungufu yao ndio sisi tumeyatumia. Ndio maana tukashinda goli moja.
Okay.
Ndio.
Una lipi la kuwaambia pia kwa tumesikia kuna mwendelezo wa michezo mingine mbalimbali inakuja?
Nilikuwa nataka niongee kitu kimoja kwamba tuna ligi ambayo itakayoanza pale Sabena.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna uza simu, kuna madereva toyo, waendesha guta, bajutafc na sisi uza rangi.
Okay. Hiyo ligi itakuwa ni wafanyabiashara.
Hapana, yani ni wafanyabiashara wote pale Sabena.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi tofauti na maduka ya rangi pia mmeamua kuingia kwa wauza simu wa wafanyabiashara wengine.
Ndio kabisa.
Okay.
Ni vigezo gani mtu inabidi avizingatie ili aweze kushiriki ligi hiyo?
Ni vigezo ambavyo sisi tutampa ambavyo ataviendelea atavifuatilia.
Mfano,
Anatakiwa na timu, anatakiwa awe na kocha ambaye yupo, basi tunachukua timu ambayo tunaweka uwanjani.
huenda kuna watu ambao wameona jambo mnalolifanya ni kubwa na wangependa pia kuja kutia mkono, kuwadhamini, kuwaongezea nguvu kidogo. Una lipi la kuambia?
Tunakaribisha sana. Tunakaribisha sana maana udhamini ni mkubwa na tunashukuru viongozi wetu kwa wamesimamia hii swala vizuri.
Okay. Okay.
Ndio maana leo tumefanikiwa kushinda.
Bana, nashukuru sana pia niwape hongera zaidi.
Asante sana bro. Asante sana.
Bado tunaendelea kuongea na wadhamini na pamoja na masaponsa wa mchezo kati ya Paint FC na Bajuta FC, na huyu niliyoko naye pia atatuambia ni nani, lakini pia anauongeleaje mchezo kwa ujumla. Kaka, mambo vipi?
Poa poa se.
Majina unajulikana kama nani?
Najulikana kama Bolo Paint and Decoration Supplier.
Okay.
Tunahusika na mambo ya rangi, bodi, kila kitu unapata kutoka dukani pale.
Upo pia katika timu ya Paint FC, nikupe hongera.
Tunashukuru sana.
Siri kubwa ya mafanikio ilikuwa ni nini?
Ni kwamba tumejirekebisha, mwanzo tulikosea, tumejua vijana wetu walikosea wapi, wamefanya mazoezi na kikubwa hawajatuangusha.
Huenda pia kuna wateja wangependa kufika Bolo Paint kujipatia rangi za finishing ambazo mnauza. Wanafika fikaje pia, lakini mnapatikana eneo gani?
Mimi napatikana Sabena mkabala na Bajuta.
Okay.
Wakija pale kibao kinasomeka Bolo Paint, tunatoa yani tunawauzia rangi zenye ubora kutoka nyumba chakavu kuelekea kuwa mpya. Ukija pale kila kitu kinakaa sawa.
Bana, fresh sana. Brother, mambo vipi?
Poa poa bro.
Harakati.
Fresh kabisa.
Bila shaka pia na wewe uko ni mdhamini wa mechi kati ya Paint FC na Bajuta FC, lakini pia unatokea katika timu ya Paint FC. Kwanza hongera.
Ase, shukran sana.
Siri kubwa ya mafanikio ilikuwa ni nini?
Kwa kweli tulijituma kwa wingi.
Okay.
Sababu game ya kwanza ilisumbua sumbua, tulishinda kwa shida shida, lakini hii tulipambana sana.
Ni mdako pia wa kuwakaribisha wateja wenu dukani na kuambia bidhaa ambazo mnaziuza nye kama Omari Paint.
Ni bango kubwa hapa, Omi Painting and Accessories.
Okay, wakaribisha wateja dukani.
Tunawakaribisha wateja wetu wote ili muweze kutusapoti kwa sababu kuja kwenu madukani ndio kunatupa sisi motisha wa kuweza kukamilisha hii zoezi kama hili.
Asante.
Shukran sana.
Braza, mambo vipi?
Asante salama kabisa mkuu.
Harakati.
Asafi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Naam, mimi buheri wa afya njema.
Kwanza nikupe shout out kwa sababu timu ambayo pia umeidhamini na uko upande wake imeweza kushinda. Hongera.
Asante sana.
Wewe ni mmoja ya mdhamini, unatokea kampuni gani pia na una lipi la kuambia wateja wako?
Naam, sisi kama mwakilishi wa The Paint Solution Stores Limited, sisi ni official distributors wa Kiboko Paints Limited na Windsor Paints Tanzania Limited. Sisi ni masupplier wa rangi za majumbani, alikadhalika rangi za magari, lakini pia tunafanya delivery sehemu zozote nchini Tanzania. Na tuna matawi yetu jijini Arusha ambapo moja lipo Sabena opposite na Bajuta International. Kwa wakifika pale watahudumiwa na vijana wetu na wataalamu ambao timu yetu ya wataalamu ambao watamshauri vizuri kwa namna wanaweza wakapata rangi nzuri na namna ya kutumia bidhaa zetu The Paint Solution Stores Limited.
Asante sana, umetisha, lakini pia nikupe nafasi kidogo ya kuwapongeza vijana wa Paint FC.
Naam, vijana wetu wamecheza vizuri, ndio maana sisi tumeamua kuwekeza kwa ajili yao, kwa sababu sisi kama kampuni tumeona kwamba vijana wanajituma, vijana wana mori, vijana wana hali ya kuweza kufanya jambo. Kwa hiyo sisi kama The Paint Solution Stores Limited tukasema tuwekeze nguvu zetu hapa kwa ajili ya kusupport vijana, kwa hiyo waendelee. Na pia naweza nikasema kwamba wateja wetu na wadau wote ambao wanaweza kusikiliza sasa hivi ni kwamba wasogelee moja kwa moja kwenye maduka yetu, kwa sababu hao ni vijana wetu tunawasupport. Kwa watakapokuja kuweza kuchukua bidhaa au huduma, ndivyo the way ambavyo na sisi tutaweza kutoa percentage kwa ajili ya kuwasupport vijana wetu.
Bana, fresh sana.
Naam, asante.
Kaka, vipi?
Fresh fresh brother, vipi mambo?
Maendeleo?
Ni bomba.
We pia ni mdhamini wa hili kombe, unatokea kampuni gani?
Natokea kampuni ya Bajuta International, lakini upande wa pharmacy.
Okay.
Sasa pale sisi tunashughulika na bidhaa za mifugo, kilimo na pia afya mpaka nyumbani kwako.
Okay.
Kwa hiyo ukija pale Sabena, ukifanya mazingira ya nyumba yako kuwa vizuri, kuchukua rangi, bado Unahitaji mazingira ya mwili wako, sisi tunarekebisha mwili. Ukirekebisha nyumba unakuja pharmacy pale tunarekebisha mwili. Vifaa vya tiba pia vyote unavipata kwa mifugo na binadamu kwa ujumla.
Bana, hiyo imekaa vizuri sana, ila mimi nikupe pole maana hii ni mara ya pili mnafungwa, lakini pia huu ni muda wako kuwaelekeza pia watazamaji ambao wanakutazama kupitia Kiswahili TV, iwapo ingependa kuja Bajuta kujipatia mahitaji uliyoyataja, wanafika fikaje pia inakuwaje?
Sasa kufika ni rahisi sana. Ukitoka stendi kubwa, barabara ya Somali, barabara ya chini huku, unapita Amana Benki, unakuja mbele unakutana na Bajuta Pharmacy kwanza, alafu pale ukiingia kwenye Wasangu Street unakutana na Bajuta International.
Ndio.
Kwa hiyo mahitaji yote unayapata. Tumepakana na hao majirani zetu ambao leo kwa bahati mbaya kutokana na umaridadi wao leo wametufunga, lakini sisi tunawaahidi tunakuja tena. Hatutalala salama.
Mambo vipi?
Bwana poa.
Harakati.
Mungu ni mama.
Wewe ni moja ya mdhamini wa Paint FC, mchezo kati ya Paint FC na Bajuta FC. Unatokea kampuni gani?
Natokea kampuni ya B16 Paint.
Aha. Au ni muda wako pia wa kuongea na wateja wenu, kwa sababu the way mtakavyofanya biashara vizuri, bila shaka ndo mtasapoti vijana, vipaji vya vijana hawa. Karibu.
Okay, shukrani sana, asante sana, shukrani sana. Kwa wateja nawakaribisha sana ndani ya B16 Paint, waje jipatie rangi nzuri, rangi murwa. Karibuni sana ndani ya B16 Paint. Pia tunawafikishia popote mliko bidhaa bora kabisa.
Kwa mtu ambaye labda hapajui maduka yenu yalipo, unaweza kumuelekeza?
Afike Sabena, tuko mkabala na idara maji B16 Paint.
Fresh bro.
Safi sana.
Mambo vipi?
Ase, poa sana.
Majina nani hapo?
Naitwa Tony.
Tony, wewe ni unatokea kampuni gani ambayo pia imehusika kwenye udhamini wa mchezo wa leo?
Natokea kwenye kampuni ya Gechi Trading.
Okay, pia ni muda wako wa kuwakaribisha wateja wenu kwenye maduka pia na kupromoti kampuni yenu kidogo.
Asante. Sina mengi ila nawaambia tu wateja wetu wa kawaida kwamba waendelee kufika katika Gechi, kampuni yetu. Tuna uuzaji wa supply wa bomba, tiles pamoja na rangi. Wakija kwenye upande wa rangi watakutana na mimi Main Tinta. Tutachanganyia rangi uzipendazo kwa kodi namba zote kuanzia makampuni yote tuna supply Plascon, Coral, Sadolin, Crown, yote yote. Tunawashukuru sana wateja wetu waendelee kutusupport. Asante.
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 Mambo vipi?
Mambo ni shwari kabisa.
Unatokea kampuni gani?
Natokea Kenson Plumbing.
Kilichowashawishi mpaka kuingia kwenye udhamini wa mchezo kati ya Bajuta FC pamoja na Paint FC ilikuwa ni nini?
Kikubwa kilichotushawishi, vijana wanapiga kazi vizuri. Vijana wanacheza vizuri, kwa hiyo tumeona tuweke nguvu zetu pale.
Okay, wateja wenu wanawatazama kupitia Kiswahili TV, una lipi la kuwaambia pia wakaribishe waweze kufika ofisini kwenu na kujipatia mahitaji yao?
Kwanza kabisa tunawakaribisha sana wateja wetu. Ofisini kwetu tuna bidhaa nzuri sana, bidhaa za plumbing, bidhaa za sanitary, vyote vinapatikana kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo karibuni sana Kenson Plumbing.
Habari za leo?
Safi kabisa mkuu.
Mambo yanaendaje?
Aisee, ni bomba kabisa.
We pia ni moja ya mdhamini wa mchezo kati ya Bajuta FC pamoja na Paint FC.
Yeah.
Unatokea kampuni gani, lakini pia una lipi la kuwaambia wateja wenu?
Sisi tunatokea Baraka Hardware, tuna dili na kuuza kila kitu ambacho kinahusika na nyumba. Tunachanganya rangi aina yoyote ile unayohitaji, tunauza misumari, everything kinachohusiana na ujenzi sisi tunadili nacho.
Vifaa vyote vya ujenzi.
Yes, kila kitu unapata.
Kwa mtu ambaye ingependa kufika dukani kwenu anafikaje? Kwa mtu ambaye ni mgeni labda kwa hapa Arusha mjini.
Duka letu ni maarufu kwa muda mrefu kidogo ya kwa sababu bango ni kubwa, tunajulikana sehemu tofauti tofauti. Ukija Venus Hotel pale, duka la kwanza utaona bango ni kubwa limewasha taa, Baraka Hardware, utapata kila kitu kinachohusiana na ujenzi. Sisi ndo madokta wa hiyo kazi.
Fresh sana mwanangu.
Haina noma kamkubwa.
Mambo vipi?
Safi bro.
Majina yako nani?
Wilbard Marunda.
Kampuni gani unatokea?
Marunda Group.
Huu ni muda wako pia wa kusema neno moja kwa ajili ya wateja wenu ambao wanawatazama.
Sawa sawa. Neno moja ni kwamba vijana wetu wafanya vizuri na kwamba tutaendelea kuwa support waendelee kufanya vizuri zaidi hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe pia ni mchezaji wa Paint FC, lakini pia nimeambiwa pia ni wakala wa moja ya mdhamini ambaye amekuja hapo. Unatokea kampuni gani?
Natokea Moka Paint na Moka Hardware.
Okay.
Tunauza rangi, tunauza vifaa vya ujenzi kwa ujumla.
Neno moja kwa wateja wenu.
Wateja karibuni, tunauza bidhaa kwa gharama nafuu, pia ni manufaa kwa mteja. Tunakuwasilishia bidhaa yako sehemu yoyote ulipo katika Arusha hii.
Asante sana.
Asante, karibu.
Mimi niko katika kampuni ya Richard Hardware, nahusika na uchanganyaji wa rangi, nauza vifaa vyote.
Okay. Okay.
Ukija Sabena pale unakutana na Richard Hardware, ukija utapata huduma zote. Karibuni sana
Asante sana. Neno moja kwa wateja wako.
wateja, karibuni. Sisi ndo Paint Solution, tunachanganya rangi na leo tumeweza kuwafunga Bajuta FC. Walituita wala chipsi, lakini leo tumewanyoosha. Tunaomba wengine wanaoweza kuja kupambana na sisi waje katika mechi. Sisi Paint tumejipanga kwa magumu na marahisi, kwa sababu tuko vizuri na tunajua kucheza mpira. Nyie wengine jipangeni, ukitaka mechi na sisi uje, usituite wala chipsi. Wewe njoo ujipange.
Asante sana.
Ukijipanga utakuja kucheza na Paint FC wachanganyaji rangi. Ukija tutakuchanganya kama tunavyochanganya rangi.
Hakika kubwa.
Hakika kubwa, one more.
Asante. Basi mimi nikiwa namaliza maliza kutokea kipande fulani ambacho kilikuwa kinachezwa mchezo mkali sana kati ya Paint FC pamoja na Bajuta FC, lakini nikuambie tu kuwa Paint FC wameweza kuwachapa Bajuta FC goli 1-0 na wameweza kuchukua kombe na kusepa nalo kama unavyoona kwenye skrini. Lakini pia kipande hichi bado nipo naongea na wafanyabiashara pia ambao wameweka mkwanja kuhakikisha wanasapoti vipaji vya vijana ambao wanacheza kwenye hizi timu. Na huyu hapa ni moja ya wakala pia na sponsor. Bana, mambo vipi?
Wasibu kwema.
Harakati.
Njema kabisa, Mungu anabariki, sio mbaya.
Unatokea kampuni gani?
Natokea BM Paint.
BM Paint.
Yeah.
Bana, huu ni wakati wako pia kupromote duka lenu, lakini pia kuwaelekeza wateja iwapo wanahitaji bidhaa kutoka BM Paint wanafika fikaje pia.
Sasa BM Paint tunapatikana Sabena, barabara Somali, opposite na Bajuta Pharmacy. Tunaangaliana na Mela. Tunapata yes boss.
Si ndio? Hamna noma.
Kizazi.